Tanzania inaelezwa kwamba pamoja na serikali kuweka msisitizo wa hali ya juu katika kuhakikisha kwamba elimu kwa watoto inaweza ikatolewa kwa kiwango bora, lakini bado kumekuwa na hali ya sintofahamu kwa watoto wenye umri wa kwenda shule kushindwa kutimiza hilo, ambapo wazazi wengi wameendelea kukaidi agizo la serikali na kuchangia kuleta ugumu wa utekelezaji wa hali hiyo. Mwanahabari wetu Robert Mayungu anakuja na maelezo zaidi.
Mama mmoja aliyejitolea kuwalea watoto wa mumewe pamoja na jitihada zote alizozifanya ili watoto wa mumewe waende shule, amekuwa akiambulia kipigo kutoka kwa mumewe, na pia amekiri kusema mumewe amekuwa na imani za kishirikina zinazopelekea watoto kupangiwa ratiba ya kuoga na kutokupelekwa shule.
Na kweli ukizingatia huyu mwanaume hela anapata sana, kwamba si apati hela, lakini hela anazozipata zinaishia kwenye nguvu za giza. Nguvu za giza zinampelekea mpaka inafikia hatua watoto wanakataa kwenda shuleni. Kila siku tunavyoenda tukifanya kazi tu, tukitoka kwenye kazi anafika tu anatuma hela. Watoto wanashindwa hata kwenda shuleni, watoto wanakosa mpaka nguo wanapewa na majirani.
Baba si alituambia hivi, mtu yoyote akituuliza hivi mamako yupo, tuseme amefariki. Na tukimwambia hivi tupeleke shule, anasema hana hela.
Tumemwambia eti baba, mbona shule hatupeleki? Ndo kasema eti mimi hela sina, ngojeni kwanza.
Tulikuwa kwa bibi tunasoma, ndo baba akaja akatuambia twende Dar es Salaam, naenda kusoma. Sasa ndipo tukaja tukafikia hapa, tukamwambia baba tupeleke shule, akasema pesa hana.
Hata hivyo, majirani hawakuwa nyuma kuongelea suala la watoto wa jirani yao, ambapo wamesema watoto hao wamekuwa wakiteseka sana kwa kuwa maisha yao ni magumu. Ndipo Azam TV ilipomtafuta mtendaji wa kata ya Keindege na kuahidi kuwasaidia watoto hao kuwapeleka shule.
Hawa watoto wanaishi kwa maisha magumu sana na ni maisha hatarishi. Watoto hawa hawaogi. Watoto hawa kuishi kwa shida, kula kwa shida.
Fungu la mchicha na unga robo. Dagaa ukija hapa unakuta kwamba wamejaza maji mengi kwenye sufuria, dagaa wana vichwa, wana mafuta, wana nini, wanakula.
Sisi hatua tutakayochukua kupitia kata, kupitia afisa elimu kata, tutaongea na huyu mzazi tuone kwamba watoto hao wapelekwe shule haraka iwezekanavyo. Swala la kukosa pesa, kuna baadhi ya watu wengine wanaishi mazingira hatarishi, lakini wanapata msaada na shule zinawasomesha bure kupitia walimu wakuu.
Azam TV pia ilimtafuta baba wa watoto hao na amekiri kuwepo na matatizo na mkewe na kukubali kuitunza familia yake.
Kama labda tulikuwa tunagombana na huyo mwanamke kuanzia awali mpaka sasa, basi labda ningelizungumza kwamba kuanzia sasa tutakuwa pamoja sasa na umoja na upendo wetu tutarudisha pamoja na ule ugomvi. Kama nilikuwa naendelea kufanya ugomvi, nitauacha kama baba wa familia, maana kila mtu husemewa na mtu hukemewa na husikia. Mimi hilo ndilo nalolizungumza mbele ya mwandishi wa habari pamoja na wengineo waliopo hapa.
Mtazamaji wa Azam TV, haya ndio maisha halisi ya familia ya Wambura Werema. Nikiripoti kutoka hapa Keindege katika familia ya mzee Wambura Werema, Robert Mayungu, Azam TV, Morogoro.